Kweli mvua imenyesha juzi, ile mvua kubwa iliingia kwenye nyumba za watu, hususan watu wanaekaa maeneo ya chini kidogo yalienda, lakini nashukuru Mungu kwa sababu baada ya kupata hiyo tatizo nimewasiliana na serikali sana, mkurugenzi, injinia wa TARURA na viongozi mkoa mkoa, tulishiriki pamoja pale, tukaenda tukaona tatizo hilo la maji, halafu baadaye ikaonekana ni jinsi gani tuweze tukawaokoa wananchi wetu ili wasije wakapata matatizo ya maji. Lakini nimshukuru Mungu kwa sababu hakuna mwananchi yeyote aliyepata tatizo, hakuna aliyehuzunika kwa maji. Maji yameingia tu kwenye maeneo mengine, lakini baadaye hakuna athari yoyote iliyotoka. Lakini niwaambie tu wananchi wa Muriet kwamba hata jana wenyewe wameiona serikali ilivyokimbia pale na kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo la wananchi. Na hata leo alikuja mhandisi, tulienda pamoja kutoka TARURA, tuliongozana nani kutafuta ni jinsi gani ya maeneo yanayotakiwa hususan upande wa pale kwa Jengo Master pale maji yanatoka mengi pale kutoka kwenye nyumba za watu, lakini tulikubaliana kwamba hata kesho hiyo kazi inaenda kuanza kuhakikisha kwamba haya maji yanapata mkondo wake. Lakini barabara ya Bonisite kutoka kwa Pateli kuelekea kwa Mrombo, barabara hili linaanza kuleta shida, changamoto, lakini kikubwa kinachosumbua ni mvua. Kuna mkandarasi yuko pale anajitahidi kufanya ni jinsi gani kuweka vizuri, lakini mvua inasumbua. Lakini wahakikishie wananchi wa Muriet hakuta kitakachoharibika, itahakikisha barabara zile zitapitika tu, kwa sababu serikali ya awamu ya tano iko na wananchi, na ukipiga simu saa yote wananchi, serikali imefika pale na kuhakikisha kwamba inatoa tatizo. Ni kwa sasa hivi kipindi cha mvua hii tukae makini kwa hususan maeneo ya kuvuka kwenda maeneo mengine, hususan maeneo ya mkondo wa maji. Unaweza ukaona maji ni kidogo, lakini inaweza ikakuchukua. Kwa hiyo tuangalie kipindi hiki cha mwezi wa 4 ni kipindi cha masika, hakikwepeki, lakini sisi wenyewe tukijiongeza tukakwepa maeneo ya korofi kwenye maji tutaepukana naye ili tusije tukapata matatizo. Lakini na pia na watoto wa shule, shule inaenda kufunguliwa kesho kutwa, unakuta maji kama inanyesha, wengine bado wanaendelea kusoma. Ukimwachia mtoto akaenda akapita tu sehemu, baadaye unashangaa na maji akaenda kuleta madhara. Lakini kwa kweli nimshukuru Mungu, hakuna tatizo lililotoka mule tofauti na ile mafuriko kuingia kwenye nyumba za watu, lakini kwa sehemu kidogo, lakini hata na utatuzi unaenda kufanyika. Hata na jana tulikuwa na mkuu wa mkoa, tulikuwa na mkurugenzi, tulikuwa na injinia Mwakenja, tuangalie ni tatizo hii tutafanyaje ili tuhakikishe kwamba maji tumeelekeza eneo la kuondoa maji kwenye makazi ya watu. Na hata leo wamekuja, tulikuwa pamoja pale tukiangalia ni jinsi gani kazi hiyo iweze kuanza mapema ili wananchi wanusurike na matatizo ya maji. Yaani kikubwa kinachotakiwa ni miundombinu ya kujenga mifereji ya kubeba maji na kuelekeza kwenye mikondo ya maji, kwa sababu unajua ukanda huu wa Muriet maeneo mengine yako chini. Sasa maji kama barabara zinawekwa mitaro, maji yanaendelea kubaki pale pale na kuendelea kuharibu. Kwa hiyo kikubwa ni kuweka mitaro, na hata jana tulizungumza kwamba tukaona ni jinsi gani kuhakikisha kwamba mitaro inatengenezwa ili kuondoa maji kupeleka eneo la kwa sababu kuna bonde la Bonisite pale, kuna ukanda tu wa kubeba maji. Maji yakielekezwa kule, maji yataleta hadhari kwa wananchi. Hii ile la barabara East Africa kuelekea maeneo ya mtaa wa Bondeni wanakosema kule Terati kule, tulishakutana na Deo tumewaita watu wa barabara hiyo wanaesimamia mkandarasi pale, tumeenda pale na ya juzi tena ilileta tatizo, lakini tayari tumeshawapa taarifa. Na hata sasa hivi hapa anakuja ofisini hapa, tuliongea naye jana, anakuja hapa ili tuweze kukaeka vizuri ili pale paweze kupitika, kwa sababu wale pale wanatengeneza lakini hawajaweka vizuri ili gari kama kipindi cha utelezi gari haiwezi kupita, lakini si maji kana kwamba inaenda kuharibu pale, bali ni kwamba utelezi ulikuwa inasumbua pale. Wananchi walichangisha fedha hiyo sijui, lakini kwa mfano mtaa wa kati tulikuwa tunaendelea na kazi ya kumwaga vifusi kwenye barabara za mitaa. Zile ni barabara za ndani ya mitaa ya mita 4, mita 3, mita 6, na tayari tulikuwa tunamwaga, lakini sasa hivi kipindi hiki mvua imetuzuia, na kuna vifusi vingine tumeshamwaga, lakini mpaka sasa hivi hatukuweza kuendelea kila ya mvua. Na hiyo pesa kama wamechanga wenyewe sijajua, lakini wao wenyewe wanajua kama kuna fedha wamechangisha na kwa wamechangisha wakafanyaje. Lakini mimi kama mimi tayari wameshaleta maombi kwenye ofisi yangu na tayari kuna vifusi tayari tulikuwa tunapeleka kule Mtoa Kati, sio Terati, ni Mtoa Kati.
Maombi yao kwa ajili ya kutengeneza barabara isiyopitika zenye mita 4. Niwaombe wananchi wa Murieti kwa ujumla, tushirikiane maendeleo yetu kwenye kata yetu, lakini pia hususan kwenye kipindi hichi cha mvua inavyotokea tatizo basi au kuna maji na haribu, tupeane taarifa ili tuweze tukatoa taarifa kwenye ngazi ya serikali ili tuweze tukafanya, na mengine ambayo tunaweza wenyewe kujizuilia hiyo tupambane, sababu na tuepukane na ujenzi kwenye sehemu ya mabondeni, kwa sababu ukijenga kwenye mkondo wa maji haina kinga, maji yatapita tu pale. Kwa hiyo waombe wananchi tushirikiane kwa yote yanayofanyika kwenye kata ya Murieti ili tuweze tukatatua tatizo inavyotokea, tupeane taarifa, tutakuwa tayari kuruka haraka haraka na kuiambia serikali ya kuweza kusaidiwa.